Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, subhanallah, angalieni vipi siku zinavyopita na umri yetu vipi inaenda. Leo siku ya 8 katika hizi siku 10 zile afdal ayamillah, katika siku zile Allah subhanahu wa ta'ala anapenda ufanye ibada katika hizi siku, yani zinibaki siku 2, subhanallah. Na leo siku ya leo, yani ukiona yani kama hivi jana tulikuwa tunazungumzia vipi fadhil za hizi siku 10, jamani mjitahid, yani vipi time inaenda na hii time inakuwa katika umri yetu. Na Sayyidina Nuh alayhi salam na yeye na umri yake, yani kaishi labitha fihim 1000 sana illa 50, miaka 950. Subhanallah, alivyokuja kufa akaulizwa, vipi unaona umri yako na dunia ilikuwa? Akasema niliona kama naingia katika mlango na natoka mlango wa pili. Yani vipi umri inaenda. Na yeye mwenyewe Sayyidina Nuh alayhi salam, siku moja mwanamke ikaja kwake na yeye analia katika majlisi yake. Akamwambia, kwa nini unalia? Akamwambia, mtoto wangu kafa. Akamuuliza na miaka mingapi? Akamwambia na miaka 350, bado shabab. Kwao shabab. Sayyidina Nuh alayhi salam akacheka. Akamwambia, kwa nini unacheka na mimi nakwambia mtoto wangu kafa? Akamwambia, kwa sababu itakuja umma mbele, umri zao bain 70 na 60, ndio ummati ya Muhammad. Umri yetu sisi vipi fupi, 60 mpaka 70, mtu akiishi yani mpaka 100, na yalla yalla utakuwa na akili zako na nguvu zako, wala utakuwa katika hali gani? Subhanallah. Hii umri yetu sisi. Yule mwanamke akamjibu nini Sayyidina Nuh alayhi salam? Akamwambia, wallahi nikiwa kwao nikikaa umri yangu yote na mimi nasujudu, lana hamna time, yanaona 60 mpaka 70, yani umri hamna time. Kwa hiyo oneni vipi Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda. Tunimaliza Ramadhani na ruhaniyati ya Ramadhani na rahma za Ramadhani na kheri za Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala akatupa hizi 10 na akatupa ajri zaidi na mudhaaf. Anatupenda ummati ya Muhammad. Tushukuru kama sisi tuko katika ummati ya Muhammad, vipi thawabu zinakuwa double, vipi siku kama hii siku ya Yom Tarwiya, na kesho insha Allah itakuwa siku ya Arafa na siku kubwa. Subhanallah, leo siku ya 8 inaitwa Yom Tarwiya. Yom Tarwiya, kwa nini inaitwa Yom Tarwiya? Wakasema kwa sababu mahujaji zamani walikuwa wanachukua maji, wanaweka maji kwa sababu siku ya pili yake wataichukua watapeleka Arafa. Ndio hivyo ilisema. Hii siku takriban inaanza amali za haji, yani yule mtu mutamatti leo atavaa ihram yake, ataanza kulabia labbaik allahumma labbaik, na wote lazima wawe katika Mina, almutamatti na alifrad na alqiran, wale watu wanaanza kufanya haji, wale hujaji. Nikakaa shangaa, nasema subhanallah, hii siku wewe utakuwa katika Mina kama we hujaji, na juu yake utasali sala qasr, yani dhuhur utasali 2 na asr utasali 2 na utakaa, lakini iwe katika time zake zile sala, yani time ya dhuhur hamna jamaa, hamna kuchanganya. Nikashangaa hamna ibada fulani unaifanya, hamna chochote unaifanya. Kwa nini jamani? Kwa sababu kama unangoja, unaona ukiambiwa subhanallah wa ta'ala amma yasifun, unaambiwa kesho utaonana na mfalme au kesho utaonana na raisi, utakuwa vipi? Utakuwa leo unatayarisha utasema nini, utakuwa unatizama kama mistake yoyote unifanya, nitajaribu ni sahih, nifanye vizuri, nitatizama nguo zangu vipi ziwe nzuri, kwa sababu kesho nitaonana. Hivyo subhanallah, kama Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia haj, na pia na sisi wale sio mahujaji, utakaa hii siku ufikiria umri yako, fikiria mali yako unipeleka wapi, yeah. Fikiria umri yako na ujana wako unaishia vipi. Fikiria unifanya madhambi mangapi kwa haki ya nafsi yako, unifanya mambo gani unidhulumu nafsi yako, eh? Fikiria vipi umri yako ni pita, na hii sasa hivi station unisimama hapa, hiyo kama ni station tunasimama tunangoja kesho tutaingia insha Allah kwa nyumba ya mfalme. Ona vipi, na tutaonana.
Allahu akbar. Kwa hiyo ukae leo, jifikirie umri yako inaishia vipi, unifanya mambo gani, amal gani nzuri unifanya kubwa sana. Kesho ukisimama kwa Allah subhanahu wa ta'ala utaambia ya Allah, mimi nayo hii amal, kama walivyofanya wale waliingia katika hadith katika Kahf ikafunga kwao, ikaja jiwe likawafungia. Mmoja akasema mimi naangalia wazee wangu, na mwingine akasema, kila mtu akasema ile amal nzuri, ikaanza kufunguka ile jiwe. Wewe kitu gani utasimama utasema amali hii nzuri? Fikiria leo yote, najua unafikiria. Astaghfirullah subhanahu wa ta'ala, tubi ila Allah tauba nasuha, iada ya tauba, safisha moyo wako, na nakwambia safisha moyo wako, jalia subhanallah moyo wako safi. Jiombee nafsi yako, jiombee anna Allah subhanahu wa ta'ala kesho akujalie uanze ufanye ibada na umuombe kama mwenyewe anavyopenda. Uniona vipi subhanallah umri yetu inavyoenda. Hii ndo hiyo siku ya 8 leo. Yote ukae fikiria na jihasib nafsi yako, Na baada ya kujihasib nafsi yako astaghfirullah subhanahu wa ta'ala, na kama kuna neema shukuru Mungu katika ile neema, na jaribu uwe unangoja kesho kwa hamu, na uombe Mungu akupe siha na afya na kudra na majalio, kwa sababu uweze kesho umwabudu na usome dua. Tayib, kesho li huwa siku ya 9. Jamani, hamna siku nzuri ukiona katika kalenda kama kesho, siku ya kesho. Hamna siku inastajab da'wat za bani Adam. Allah subhanahu wa ta'ala anastajib da'wat kama kesho, na tutakuja kuona sasa hivi vipi thawab ya siku ya 9. Kwanza Rasul sallallahu alayhi wasallam kasema alhajju Arafa. Subhanallah, kuna ibada inayo time fulani, lakini haina pahali fulani. Mathalan, na kuna ibada inayo pahali fulani lakini haina time fulani. Mithal, Ramadhan, ibada ya Ramadhan ina time fulani, lazima ikiingia mwezi wa Ramadhani ufunge, lakini haina pahali fulani. Nikiwa pahali popote duniani, nchi yoyote nitafunga. Ikinijia Ramadhan na mimi niko katika ile nchi nitafunga. Na kuna ibada inayo pahali fulani lakini haina time fulani. Mithal, ibada ya umra. Ukienda umra time yote unataka kwenda umra, unaenda umra, fanya umra, lakini pahali lazima iwe Makka. Hamna pahali ila Makka jamani, ila ibada ya haj. Ibada ya haj inayo pahali fulani na time fulani. Allah subhanahu wa ta'ala kakupa time katika hizi miezi za mwezi wa Dhulhijja na mwanzo yake, na katika siku ya Arafa bizat, laana Rasul kasema alhajju Arafa, na time yake hapo. Yule mtu kakosa katika mahujaji aje katika hii time kakosa. Kama Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia kama haujaja hii pahali na hii time hautapata zawadi. Hii siku inaitwa, ulama wanaita siku ya zawadi. Ya Allah, yom ajib ajib. Allah subhanahu wa ta'ala, na ukija kuona hii siku inafanana kama siku ya Kiyama, lakini kwa udogo, kama siku ya Kiyama. Wote tunasimama pahali pamoja, mweupe, mweusi, Mwarabu, sio Mwarabu, dunia nzima inasimama pahali ile, na siku ya Kiyama tutasimama wote pahali pamoja. Subhanallah. Na bila tuniwacha manyumba zetu, tuniwacha magari yetu, tuniwacha vitu vyote vyote, nguo zetu za ghali, vitu vina thamani, vyote tuniviwacha, tunikuja pahali pale yote, kwa sababu subhanallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, dua faqat. Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka wanaume wanavaa faqat yani vitambara viwili, yani ile ihram ile, subhanallah, na hamna kitu chochote, na wote sawa sawa, tajiri maskini, wote wanavaa ile ile Allah subhanahu wa ta'ala, nyeupe, hamna rangi moja ingine. Hii yote katika ile time inatufananisha kwa udogo kwa siku ya Kiyama, wote tutasimama inda Allah subhanahu wa ta'ala. Tukumbuke tutasema nini, tukumbuke tutamuomba vipi. Subhanallah. Hii siku ya siku ya Arafa, siku ajib ndio hiyo. Hamna kitu chochote, hamna ibada fulani unaifanya. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia mahujaji, wala fanyeni ibada hii, saleni namna hivi. La, wote hamna chochote, mnikaa pale Arafa fakat, mnaomba dua, mnamuomba Allahu akbar! Yani kama mko katika nyumba ya mfalme, mko mnamuomba vitu vyenu, mnaomba rahma zake, mnaomba maghfira zake, mnaomba haja zenu za dunia na akhira. Fa wote tunasimama inda Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, hii wale watu wa Arafa wanisimama kule Arafa. Tayib, mimi niko nyumbani kwangu na mimi niko nyumbani kwangu, nitasimama kama niko Arafa kwa moyo wangu, na pia nitasimama na nitaomba dua na tutakuwa pamoja. Subhanallah, nataka kufahamisha kitu. Siku ya Ramadhani, Lailatul Qadr, Allah subhanahu wa ta'ala hajaiwacha siku fulani, katuambia katika zile siku za mwisho, lakini hajasema hii siku bizabt. Kwa hiyo labda wengine maskini hawajaweza, sijaweza kuamka siku hiyo Lailatul Qadr, sijajaliwa, nilikuwa naumwa, nilikuwa na sababu yoyote, yani sijahisi hata labda naamka, lakini sijahisi kama namuomba Mungu kama mwenyewe nahisi roho yangu sawa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala kanipa siku ya Arafa, inajulikana siku gani na time gani siku ya Arafa jamani, ina yani time yake na siku yake inajulikana. Subhanallah, kama Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia, unaona, nakupa chance na hii chance inaonekana kabisa. Kwa hiyo yule mtu anakataa kumuomba au anakataa kuingia katika hii njia, yeye mwenyewe ndo anakataa. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kutuingiza janna. Fadhila ya siku ya Yom Arafa pia subhanallah ni shuka. Allah subhanahu wa ta'ala akasoma aya ni shuka, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hii aya al-azima Myahudi alisikia, wakamwambia Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wakamwambia nini? Wakamwambia wallahi, hii aya ikishuka kwetu kwa Yahudi, siku ilivyoshuka hii tutaiwacha sikukuu kwetu. Kwa nini? Kwa sababu inimalizika dini, nikamilika dini, dini nikamilika. Jamani, dini yetu alhamdulillah, kama sisi Waislamu, alhamdulillah, kama sisi Waislamu, dini yetu inakufundisha vipi ule, inakufundisha vipi ulale, inakufundisha Allah ikrimik vipi ukoge, vipi uingie chooni. Allahu akbar! Yani jawacha kidogo wala kikubwa, ila ikatufundisha kwa maslaha yetu ya duniani na akhira. Inikamilika dini kamil, hamna dini kama hii. Watmamtu alaikum ni'mati, Allah neema yake kaishusha katika hii umma na kaitakia hii dini na kaitakia hii neema kubwa. Tushukuru Mungu kama sisi tuko Waislamu. Fadhila ya pili, subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kaapia na Allah adhim adhim, hapi illa kwa adhim. Kaapia kwa siku ya Yom Arafa fi Quran Karim, wa shahidin wa mashhud. Fi alhadith, اليوم الموعود ndo siku ya Kiyama, واليوم المشهود ndo siku ya Arafa, واليوم shahid siku ya Ijumaa. Ndio hivi tunasema shahida aljumaa, yani alikuwa kahudhuria Ijumaa. واليوم المشهود ndo siku ya Arafa. Na pia fi Alquran washafi walwatr, alwatr siku ya Arafa wanasema kwa sababu yenyewe tarehe yake tarehe 9, kwa hiyo siku watr. Fadhila ya tatu pia wanakuambia afdal ayami Allah subhanahu wa ta'ala, siku hiyo inavyoshuka rahma na maghfira kwa madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala anaghafiria watu madhambi yao, anawatiq minan nar. Nikisema itq minan nar, yani kila mtu jina lake audhu billah inaandikwa katika moto, ndani ya moto jahannam, na inaandikwa katika janna. Allah subhanahu wa ta'ala akikuatiq, jina lako linafutwa, ule mnyororo ulikuwa unaandikwa uko jahannam kwa jina lako unatolewa, wewe uko free, utaingia janna yani. Kwa hiyo hii siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatoa watu al-itq minan niran. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu watu wake, anawasifu siku ya Arafa, anawaambia malaika wake, angalieni watu wangu wanikuja hapa, wanikuja na wao hawana kitu, wanaomba dua, wanataka rahma zangu na hawajaona adhabu yangu. Allahu akbar. Na hadithi Sayyida Aisha radhiyallahu anha anasema, ma min yawm akthar min ya'tiq Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa. Allah subhanahu wa ta'ala hamna siku anatoa watu, anawafuta majina yao na anawawacha free kama siku ya Arafa. Unatolewa min, yani jina lako linafutwa fi jahannam, inatolewa ya Rabbi ja'tiq riqabana min an-nar kama siku ya Arafa. Kisha hii fadhila pia ya watu sio mahujaji. Kwa nini hujaji hawafungi? Kwa sababu hujaji tabu kwao wafunge ile kutoka na kwenda na nini. Kwa hiyo dini ni wacha Sio thawabu zote ziende kwa mahujaji, pia na sisi tunahitajia thawabu. Thawabu ya sisi wale hatujaenda kuhiji. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Anasema siyamu yaumi Arafa ahtasibu ila Allah an yukaffira an-niyya allati qablaha, as-sana allati qablaha was-sana allati ba'daha. Siyam yaum Arafa, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala anisameh madhambi yangu, anifutie ile mwaka ilipita na mwaka ule unakuja, sana allati qablaha was-sana allati ba'daha. Ya Rabbi ij'alna min al-maqbulin. Na pia katika siku ya Arafa, subhanallah, wanakwambia vile rahma za Mungu zinavyoshuka na madhambi Allah subhanahu wa ta'ala anayafuta, na watu Allah subhanahu wa ta'ala anawafuta majina yao katika Jahannam. Shetani Iblis anakuwa mdogo, dhalili, haqir, ghadhaba nayo kahamaki sana. Hamna siku anakuwa hivyo kama siku ya Arafa, kwa sababu yeye anakaa mwaka mzima anakutia wasiwasi, mwaka mzima anakuacha ufanye madhambi, ufanye manini, udondoke. Inakuja siku ya Arafa, unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, unatubu, unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anafuta madhambi yako. Allahu akbar! Kwa dakika, ona vipi na inavyoshuka rahma zote Allah subhanahu wa ta'ala anavyoyashusha ile rahma, na shetani anaona vipi rahma zinashuka kwa bani Adam, anakuwa mdogo, haqir, dhalil, aghyad. Subhanallah. Na hii katika hadith, ma ruwiya ash-shaytanu yawman fihi asghar wala adhar wala ahqar wala aghyad fihi min yawmi Arafa, wama dhalika illa ma raa min tanazzuli ar-rahma wa tajawuz Allah an adh-dhunub. Tayib, hii siku ya Arafa siku adhim, afdal ayami llah, hamna siku nzuri kama hii siku. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala katujalia kwa time fulani na siku fulani na katupa pia. Kitu cha kwanza jamani, niweke dhani nzuri, niweke ihsani dhani na Allah subhanahu wa ta'ala atakubalia dua zangu, na Allah subhanahu wa ta'ala atanisameh, na Allah subhanahu wa ta'ala ataghfiria madhambi yangu, na atanikubali na ataniingiza aljanna. Weka hii dhani nzuri ndani ya moyo wako, kwa sababu jitahid katika al-amal. Alan tunakuja al-amal. Kazi gani? Homework leo ikishakwisha adhana ya isha, ukishasali al-isha, salli lillah subhanahu wa ta'ala qiyam hata law rak'a 2 au 4, kisha kaa kabla ya kusali witri yako, omba Allah subhanahu wa ta'ala akupe tawfiq na kusaidie, kwa sababu kesho uamke na uanze kumuomba na ufanye ibada vizuri insha Allah. Na pia uweke ustaghfirillah subhanahu wa ta'ala leo, sema ya Rabbi na wasameh watu wote, weka nia nzuri, weka katika moyo wako usafishe, weka kwa sababu na omba tauba, omba tauba nasuha. Baada hiyo nitalala, nikiamka nitaamka salati tahajjud, nitaamka salati tahajjud, nisali hata lau raka mbili, muhimu nipate tahajjud, nisali tahajjud. Nikimaliza kusali tahajjud nitakula suhuri yangu, nikimaliza kula suhur nimwombe Allah subhanahu wa ta'ala, nikae niombe dua na nimstaghfir Allah hata qabla ya adhan, yani kabla ya adhan alfajr kwa dakika 5 iwache yote istighfar, kwa sababu uingie katika kauli taala bil ashari hum yastaghfirun. Baadaye soma adhkari sabah wal masa, kisha kaa paka jua likitoka. Baada jua likitoka kaa soma adhkar sabah al masa, soma Qurani, kabiri, fanya takbirat mpaka shuruq. Jua likitoka baada ya dakika 20 au robo saa, amka sali raka 2, lakini weka safari raka 4, sali raka 4 yenyewe imtidad liduha, yani inamalizika, inaanzia duha pale. Baada hivyo utarudi utalala, ukilala utaamka, ukiamka sali duha 4, zidi unavyotaka, sali duha 4, 6, 8, alhamdulillah, mwenyewe tizama vipi, au 2 unavyoweza. Muhimu sali duha, tizama shughuli zako za nyumbani, watizame kitu gani utafanya nyumbani. Ukitizama nyumbani kwako kila kitu sawa sawa, nenda kakoge, vaa nguo yako nzuri, weka kama kanga yako, itiwe udi, itie mafuta mazuri, msala wako weke, kwa sababu wewe una mawid, una appointment sasa hivi utaonana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar! Lazima iwe kila kitu kizuri na kina harufu nzuri. Malaika wanapenda pahali pazuri na ina nini. Kwa hiyo weke udi mwenyewe, weka Mafuta yako yale ghali top top, hata uji wako ule ghali weke, uanze. Ukiadhiniwa dhuhuri nasali kabla dhuhur rakaa 4, na kisha salatu dhuhur, kisha baada dhuhur 4. Hapo ndo time baada salatu dhuhur, ndo time, ndo ile time khatir, ndo hiyo time tunaambiwa ashiyati Arafa. Ashiyati Arafa ndo inaanza baada salatu dhuhur mpaka jua likizama. Hii time usicheze, usifanye kitu jamani, muhimu muhimu muhimu, uweke hii time lillah subhanahu wa ta'ala. Hujaweza, at least baada salat al-asr, baada salat al-asr kaa katika msala wako mpaka yadhiniwe magharibi. Subhanallah. Tayib, nitafanya nini siku hiyo yote tu kuanzia usubuhi? Anzia khair dua, khair dua. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema khairu dua dua yaumi Arafa. Khair, amna dua nzuri nisemwa kwa anbiya na yeye mwenyewe kaisema kama hii dua ya siku Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyyin la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulk wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manake nini? Manake wewe hii dua hii unaomba Allah subhanahu wa ta'ala inno wewe Allah hamna, mimi namwabudu na kuabudu wewe tu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, la ilaha illa Allah wahda la sharika lah, mmoja hana sharik subhanahu wa ta'ala, lahu almulk, ufalme wote wa dunia na wa akhira wake, walahu alhamd. We subhanallah, ona mtu unaweza akikufanyia kitu ihsani utamwambia shukran, lakini huwezi kumwambia alhamdu. Ha, alhamd faqat lillah. Kusema alhamdulillah tunaisema faqat lillah. Hamd atuseme lahu alhamdu wala wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ala, kumbuke wa ala kulli shay'in qadir, Allah qadir, Allah anaweza kwa kila kitu. Ukidhania chochote katika akili yako hakitakuwa, hakitakuwa. Unatamani kitu na watu dunia nzima wanakuambia hakitakuwa, Allah kama anataka kitakuwa, kitakuwa. Qadir, qadir kwa kitu chochote. Dua zako unatamani atakukubalia. Hilmu unatamani, dream unayo, unatamani kitu kiwe, itakuwa. Kumbuka hiyo, na bizat katika hii siku, siku ya Arafa. Hii dua la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu mulku wa hamdu wa kulli shay'in qadir, iwache iseme siku hiyo 1000. Weka target yako iwe 1000. Kama utaweza alhamdulillah, hujaweza isiwe yani 500 au 300, lakini jaribu iwe 1000 au zaidi insha Allah. Kisha tasbih, subhanallah subhanallah, la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, na alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Weka dakika 10 unasema. Kisha tahmid, sema alhamdulillah. Kumbuka uona neema zote ziko ndani ya nyumbani kwako. Neema unayo, neema ya amani, neema ya nyumba, neema ya sitr, neema ya afya, neema ya watoto, neema ya mume, neema yoyote, neema ya kheri, mali, kila kitu taja, sema Allahumma ulinipa hii na alhamdulillah, moja moja, shukuru moja moja neema. Kumbuka neema, maana wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha, hatuwezi kwa, lakini yote mshukuru neema moja moja mwenyewe nafsi yako, sio hivi uihisi ile neema vipi. Wenzetu hawana neema ya amani, hawana neema, wana vita, wengine wana mashakil, wengine ile unalala alhamdulillah, wengine hawalali, wengine wako hospitali. Allahumma lakal hamd. Neema moja moja iseme. Baadaye sema la ilaha illa Allah, dua al-karb. Dua al-karb nini? Ile dua ukidhiki na karb, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arsh al-azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati as-sab' wa rabbul arsh al-karim. Hii dua al-karb itaji, hujaweza kuitaja, sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, sema dua Arafa, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu alhamdu ala kulli shay'in qadir. Weka dakika 5 au dakika 10. Pia weka takbirat, kabiri la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Weka dakika 10. La haula wala quwwata illa billah, weka dakika 5 au 10 unavyoweza. Kisha unasema asma'illahi alhusna. Asma'illahi alhusna itaje zote, na kila jina, kila mtu karibu iko jina. Kuna watu wanapenda jina ya Latif, ya Latif, ya Allah sana, kiti sana iseme ya Latif, ya Latif kama mwenyewe karibu. Wengine ya Wadud, ya Wadud, ya Allah, lakini useme jina na Allah, yani ya Latif ya Allah, Ya Wadudu ya Allah, ya Shakuru ya Allah. Na pia kila ukisoma dua yako nafsi yako, kama unataka mathalan rahma, Allahumma ya Rahmanu ya Rahim. Unataka maghfira, itaji jina la Mungu ya Ghafur ya Afu. Unataka riziki, itaji jina ya Mungu ya Razzaq ya Razzaq ya Allah. Baadaye jianzie, baadaye istaghfiri, sema istighfar istighfar kwa dakika 10, astaghfirullah subhanahu wa ta'ala, astaghfir. Na kawa unaona astaghfir, kumbuka madhambi yako yale makubwa makubwa, mwenyewe unaona haya baina yako na nafsi yako, yataji useme ya Rabbi tub alayhi, ya Rabbi nakustaghfiri, ya Rabbi astaghfirukallah. Kisha unaanza unamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msalie Mtume 100, 200, 300 unavyoweza, msalie Mtume hata 1000 unataka, msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha unaanza unajiombea nafsi yako khair, uanze kwa nafsi yako, anza khairi ya dunia na akhira, so yote dunia dunia. Usiwe katika wale watu wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fi dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. La, omba duniani na akhira. Minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasana fil akhirati hasana qina adhaban nar. Kumbuka dunia kila kitu nakitaka kwa familia yako na nini, omba pia, omba kaburini, omba kesho kiyama ukisimama, omba kesho ukichukua kitabu chako, omba janna, jannati alfirdaus, omba. Kisha baadhi yao nani wana mafrudhu washukuru baada Allah subhanahu wa ta'ala, wazee wako hai, waombee kwa kheri ya duniani na akhira. Wanikufa waombee kwa rahma na maghfira. Unayo mume, muombee mume wako. Hauna mume, waombee ndugu zako na dada zako. Unayo watoto, waombee watoto wako. Hauna watoto, waombee familia yako yote. Kisha unashuka unaombea rafiki zako, walimu wako, mashekhe, mtu yote kakufanyia ihsani usimsahau. Mtu hatuna ya kukulipa, lakini unayo nini kumwombea dua. Na hii dua itakuwa nzuri kwa sababu mwenyewe hajui, itakubaliwa. Na pia ombea nchi yako, ombea umma ya Islamu, nchi za Waislamu wote, ombea Allah subhanahu wa ta'ala tu arfa anna hii maradhi ni kuja kwa dunia nzima, sio basi Waislamu, dunia nzima. Allah subhanahu wa ta'ala yarfa anna hadha albala walwaba. Kisha waombee Waislamu wale wana mashakil, wana vita katika nchi zao, waombee. Omba zote, naomba mwenyewe kitu chochote unakitamani unakitaka, na mtu yote kakupa wasia umwombee, muombee, usiwe bakhili. Ni malaika wanakwambia na wewe utapata. Usijaribu kumwapiza mtu, usijaribu kumwombee mtu vibaya, usijaribu, manake malaika wanasema safi qalbik, yote omba khairi ya duniani na akhira. Kisha omba al-itq min an-nar. Hiyo al-itq ndio muhimu, aktar waqt shadid sana, wakati muhimu sana sana, kabla jua lijazama. Zidisha zidisha, unataka kusimama simama, unataka kukaa kaa, unataka kufanya, omba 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 kwa hali yoyote, unisimama yote unavyopenda, ile unahisi hivi inaisha siku ya Arafa. Kwa hivyo na Allah yatakabal minna. Jaribu uombe dua zote katika moyo wako. Subhanallah, as-salihin walikuwa wanasema, Al-Imam Al-Auza'i anasema nini? Anasema nilikuwa nawaona watu wanaweka haja zao wanaomba katika siku ya Arafa kwa sababu inakubaliwa ala tul. Na wengine katika salihin wanasema nini? Anasema wallahi ma da'u da'wa fi yawmi Arafa illa ma dara alaiha hawl illa ra'aytuha mithlu falaq as-subh, yani haipiti mwaka illa Allah subhanahu wa ta'ala kaistajib. Sijaomba dua yoyote. Na hii mimi naiona katika nyumbani kwangu watu wangapi wakiwa wanaomba wanaomba, mwaka ule baada yake inakuwa subhanallah khairi. Allahu akbar, Allah kabir, Allah akbar, Allah akbar kwa kila kitu. Atatustajib, Allah wasi', atatupa chochote tunakitamani. Usiweke hii katika moyo wako, usiweke kabisa, maanake hamna mtu mbaya kama mtu siku hiyo anadhania na Allah subhanahu wa ta'ala hatamkubalia. Hamna mtu mbaya kama siku hiyo anadhania Allah subhanahu wa ta'ala hata stajib au hata msameh. Fa rabbi, hiyo ndio siku ya Arafa, siku kubwa. Jamani, msipoteze kwa mambo haya na maana, sijui sikukuu sijui nini, yote itakuja, lakini time haitakuja, time haitaurudisha. Time yako ile nzuri Hatutairudisha. Hatujui kama tutaishi mwaka unakuja au hatuishi. Kuna watu walikuwa baina yetu, tuni wako wapi sasa hivi? Kwa hiyo jaribu time yako usipoteze, bizat qabla yani bain al-asr na al-maghrib, ile time ndo shadid. Baada hiyo itakuja siku ya Eid. Siku ya Eid hamna kitu unakifanya ila salati al-Eid. Na salati al-Eid kuna mtu kama hajui kama mwaka huu mtasali nyumbani, kuna sifa ya salati al-Eid. Kama unasali na wenzako, familia yako, alhamdulillah. Kama hauna familia yako unasali peke yako, kuna sifa ya salati al-Eid. Haujui kusali al-Eid, niambie, nitakuletea clip ya salati al-Eid. Na pia baada salati al-Eid siku ya 10 na 11 na 13 na 12 hii unakaa kuchinja. Kuchinja hamna kitu kheri kama mtu ana uwezo kama kuchinja. Na mkumbuke Sayyidina Ibrahim alayhi salam, vipi kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anataka kumchinja mtoto wake, moyo wake, mtoto wake, na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia wasalamun ala Ibrahim inna kadhalika najzi almuhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala akampa upenzi kwa sababu alikuwa anataka kumchinja mtoto wake kwa sababu ya Sayyidina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Ibrahim vipi anatufundisha mapenzi ya Mungu. Allahu akbar. Kisha kunayo siku 11, yani siku ya 10 inaitwa Yaum an-Nahr, ndio siku ya kuchinja, ndio siku ya Eid. Siku ya 11 inaitwa Yaum al-Qarr, siku ya Qarr. Kisha 11 na 12 na 13 inaitwa Ayyam at-Tashriq. Inaitwa Ayyam at-Tashriq, wanasema kwa sababu mahujaji zamani walikuwa wanachinja, wakichinja zile nyama wanazikausha na kwa jua, ndio hivi inaitwa Ayyam at-Tashriq. Hizi ayyam yote akil na shurb na dhikri Allah subhanahu wa ta'ala, na kumshukuru Mungu kwa neema zake. Na pia dhikr inakuwa inaanza baada siku ya Arafa, jua la Arafa likizama inakuwa inaitwa dhikr muqayyad. Muqayyad yani kila baada ya sala. Hii dhikr usisahau, ikumbuke, iweke katika msala wako mwenyewe. Kila baada ya ukisali soma mara tatu, mara nne, mara tano unavyoweza. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa 'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu, la shay'a qablahu wa la shay'a ba'dahu, la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina Muhammad wa ala dhurriyyati sayyidina Muhammad wa sallim tasliman kathira. Hii weke dhikr kila katika msala wako, kila ukisali soma baada sala mara tatu mara nne unavyoweza mwenyewe. Ndio hizi siku ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake, siku za furaha za sikukuu, una dhikrillah na alhamdulillah, kumshukuru hizo siku ayami tashrik. Kisha subhanallah, mwishoni sasa hivi nitarudi nyuma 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 nyuma, tutarudi nyuma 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 mpaka tutafika kama tunamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko katika Arafa, kasimama anatoa khutba yake, na sahaba wako chini yake, na ummahati mu'minin na sahabiyat wako naye wote katika haj ya hujjatul wadaa. Nitachukua khutba yake moja moja, na si yani sio yote, sintaisema yote, lakini nitachukua muktatafat katika khutba yake subhanallah, kwa sababu tumkumbuke na tuwe naye kama tunamuona, kama yeye kasimama na wote wako pale, na sisi kwa moyo wetu tulivyosimama. Kasema nini? Kasema kullukum li Adam wa Adamu min turab, kullukum li Adam wa Adam min turab. Usijione, usijitkabbar, usijitkabbar, usiwe na kibar, kibar mbaya. Kumbuka kama Allah subhanahu wa ta'ala kakuomba kwa mchanga na unarudi katika mchanga. Usijione kwa sababu haingii aljanna yule katika moyo wake yani dharra dharra min kibar. Kwa hiyo usijione. Kisha akasema nini? Akasema inna dima'akum wa a'radakum wa amwalakum alaykum haram ila yawm alqiyama ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Almuslim mu'min ghali, damu yake ghali, Mali yake ghali, irdhi yake ghali, muslim kila kitu chake Allah subhanahu wa ta'ala kakiwacha haram, kama mwezi huu wa haram na siku hiyo haram. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam kausi bin nisa, kawaambia wanaume, wasia yangu wanawake, waangalieni sisi wasia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadaye alipomaliza khutba yake akasema, ala hal ballaght, nshakwambieni, nshafikisheni, nshafikisha dini, nshafikisha kila kitu. Na sisi tunamwambia ajal nashhadu annaka ballaght, aiwa tunashuhudia kama hujawacha kitu chochote kizuri katika dini ila ukatuambia, kheri yoyote ila ukatujulisha, hujawacha ya Rasulullah kitu chochote shari ila ukatuhadhirisha, hujawacha kitu chochote ila ukatuambia kwa hii dini mpaka ikamilika. Fajazaka Allahu anna ya Rasulullah khaira ma juzia rasulan an risalati wa nabiyan an ummati. Hii Arafa jamani, hii Arafa kweli mwaka huu hatutasimama kule Arafa, lakini tutasimama kwa moyo zetu ndani ya nyumbani kwetu, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua kama sisi roho zetu ziko kule Arafa. Subhanallah, na tunasimama katika mlango wake ya Allah, tunakuja ya Rabbil Alamin kwa madhambi mengi na maasi makubwa na mambo makubwa, na tuna dhulma na kila kitu, na tunakuomba ya Allah inno usituturudishe, utusameh, utughufirie madhambi yetu, na pia utuatiq minan niran. Allahumma atiqna minan niran. Tunikuja na madhambi na atharat na ghadarat, ya Allah utusameh. Na sisi tunajua kama sisi tunifanya maasi, na tunajua kama sisi tunifanya mambo mabaya, na tunajua neema zako vipi ziko, lakini hatuja kuasi kwa sababu hatujui kama wewe unatuona. La, tunajua kama wewe uko unatuona na unajua kila kitu, lakini ndio shetani katuingilia. Subhanallah. Fa tunakuomba afu yako, tunakuomba rahma yako, hiyo tunatamana rahma yako na afu yako. Subhanallah. Na pia ya Allah, sisi tunapenda ile unapenda na tunachukia kitu chochote unakichukia. Fana sisi sasa hivi tuko katika mlango wako, tunagonga huu mlango utufungulie, kwa sababu sisi ndio alfuqara almasakin almuhtajin. Tunakuomba usiturudishe ya Allah, ya Allah. اللهم بلغنا يوم عرفة، اللهم عنا فيه على الصيام والقيام وتلاوة القرآن، اللهم اجعل فيه دعاءنا مقبولا يا رب العالمين، واعف عنا وتب علينا يا أرحم الراحمين. اللهم واعف عنا وتب علينا واعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا من النار. وكل عام وأنتم بخير، ولا تنسوني msinisahau kwa dua zenu طيب، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.